Tunaendelea. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Serikali kupitia mfumo wa bima ya taifa ilitoa tenda kwa kampuni moja binafsi kwa ajili ya kufunga mfumo wa kieletroniki kwa kutunza kumbukumbu za wagonjwa na taarifa za bima. Je, ni fedha kiasi gani ilitumika?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, zabuni hii ilitangazwa kimataifa ambapo kampuni za ndani na za nje ziliruhusiwa kushiriki na jumla ya kampuni 17 ziliwasilisha zabuni zao. Baada ya mchakato wa uhakiki, kampuni ya Max thamani ya zabuni hiyo ni shilingi bilioni 5 milioni 887 na 79,539 ikijumuisha na kodi. B. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaamini zabuni hii ilizingatia thamani ya halisi ya fedha kutokana na uzoefu ambao wizara yangu imeupata kwa kuimarisha mifumo ya habari na mawasiliano, ambao ni pamoja na vituo kuongeza mapato ambayo yamepelekea kuongezeka kwa ari na tija katika vituo vyetu. Vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, zabuni hii imewezesha upatikanaji wa taarifa na takwimu za uhakika kuhusu huduma za afya nchini. Taarifa hizi zinasaidia katika mipango mbalimbali na utoaji taarifa mbalimbali kwa wadau wa sekta ya afya pamoja na tafiti mbalimbali zinazohusu sekta hii. Ni imani ya wizara yangu kuwa kwa kuwa na mifumo madhubuti ya kielektroniki katika taasisi hii tutaweza kuongeza tija katika utoaji huduma za afya kwa wananchi wetu, hasa tunapoelekea kuwa na bima ya afya ya lazima kwa kila mwananchi. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kupitia zabuni hii sasa taasisi yetu ya NHIF, yani Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, imeweza kupata mfumo halisi, yani source code, inayomiliki na kuwezesha mfumo huu kuwekwa katika vituo vingine nchini katika siku za usoni.
Mheshimiwa Paresso, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Mfumo huu umegharimu shilingi bilioni 5 kwa hospitali ya Bombo, Tanga, Mwananyamala na kitengo cha Moi. Je, serikali ilifanya utafiti wa gharama halisi za mifumo hii kutoka kwenye taasisi zingine ambazo zimefunga mfumo huu kwa gharama nafuu sana? Mfano, hospitali ya Haydom imefunga kwa gharama ya shilingi milioni 150. Hospitali ya Seliani imefunga kwa gharama ya shilingi milioni 120. Je, mlifanya utafiti? Swala la pili, kuna tafiti zimefanyika katika kufunga mfumo huu kwenye hospitali za wilaya inagharimu kati ya shilingi milioni 28 mpaka 35 na hospitali za rufaa inagharimu kati ya shilingi milioni 75 mpaka milioni 200. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kupata taarifa ya serikali. Hapa hakuna harufu ya ufisadi kwa hospitali tano kufunga mfumo kwa shilingi bilioni 5, na hapo hapo hospitali ya Bombo ya Tanga ilishakuwa funded na Wajerumani kufunga mfumo huu, lakini kupitia NHIF tena wamepewa fedha katika bilioni 5. Je, mko tayari kufanya utafiti, kufanya special audit, kuleta taarifa hapa na wahusika wajibishwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza Nimpongeze kwa maswali yake ya nyongeza, lakini pili nimpe taarifa tu kwamba kuna tofauti ya mifumo inayofungwa kwenye hospitali za wilaya na mfumo huu ambao umefungwa kwa ufadhili wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwenye hospitali za wilaya tunafunga electronic payment systems tu, hatufungi comprehensive health management information system ambayo yenyewe inaunganisha hadi na taarifa za bima ya afya na taarifa za vizazi na vifo, lakini pia taarifa za claims, online claim system ambayo inawafanya hospitali husika waweze kusubmit maombi ya madai yao ya bima ya afya kwa bima ya afya kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo mifumo tunayofunga ni tofauti sana kati ya hii inayofungwa kwenye hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na huu mfumo mahususi ambao umefungwa katika hizo hospitali tano kwa majaribio na taasisi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Na labda nimwambie tu kwamba kwa kufanya huu utaratibu wa kufunga mifumo ya kielektroniki, serikali imeweza kufanya mapinduzi makubwa katika makusanyo ya fedha zinazopatikana kwa kutoa huduma za afya kwa wananchi nchini. Na mimi hapa ninayezungumza nimekuwa pioneer wa wazo hili ndani ya serikali. Hivyo ninafahamu mifumo hii na ninaelewa tunachokifanya ndani ya serikali. Na nimhakikishie mfumo uliofungwa kwa ufadhili huu wa NHIF umekuja pamoja na source codes. Kitaalam ndio mfumo halisi, yani ndio ile architecture halisi ya mfumo huo. Kwa hiyo kazi iliyobaki sasa ni kwa taasisi ya NHIF kuchukua hizi source codes na kuwekeza kwenye switch zile za mtandao, kuwekeza kwenye kompyuta kwa ajili ya kutanua mfumo huu kwenye hospitali nyingine mbalimbali. Kwa hivyo kwa kuwa tuna source codes zetu wenyewe sasa tuna uwezo wa kufunga mfumo huo kwa gharama ya chini zaidi kwenye hospitali nyingine zote nchini, na huko ndiko tunakoelekea. Na hivi ninavyozungumza hapa, mwezi wa 6 taasisi ya Bill and Melinda Gates imeamua kumtuma mke wa Bill Gates, Melinda Gates, kwa ajili ya kuja kuzungumza na naibu waziri wa wizara hii, tayari kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye mifumo ya taarifa za afya nchini. Na haya ni mafanikio ambayo yanakuja kutokana na initiative tuliyoifanya ndani ya serikali ya kuwekeza kwenye mifumo ya kielektroniki.